Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Raja Casablanca na tumeona Raja amemtandika Viper juzi goli 5-0.
Mm.
Tena walikuwa ni nyumbani Walikuwa nyumbani.
Yeah, walikuwa Mohamed wa tano pale Morocco.
Yes, wamemtandika mtu goli 5-0. Ni mechi ambayo ulikuwa ukitizama ilikuwa haina mvuto sana kwa sababu mechi ilikuwa imeegemea upande mmoja, upande wa Raja.
Yeah.
Viper alikuwa ameonewa sana mechi ya juzi.
Mm.
Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Raja. Deo, kuna lolote ambao unaona Simba unaweza wakaliongeza kwa yale makosa ambayo wametoka kuyafanya kwa Horoya mechi inayofuata kwa Mkapa?
Ile ndo quality sasa. Ukitaka kuzungumza neno quality, yani ubora, ndo utathibitisha katika mchezo dhidi ya Vipers na Raja Casablanca. Yani maana ya quality ni kuzidiwa tu, si kwa kufungwa kwenye kila idara, kila unachokifanya kwa upande wa Raja Casablanca kilikuwa bora kuliko kwa upande wa Vipers kwenye eneo la midfield, eneo la ushambuliaji, organization, eneo la ulinzi, mpaka kwenye eneo la golikipa. Ukiondoa makosa binafsi ambayo alifanya golikipa wa Vipers, lakini walizidiwa kila kitu uwanjani kwa sababu alikuwa analazimishwa kufanya makosa. Lakini ukirejea katika mchezo ambao unaenda kufuata kati ya Simba na Raja Casablanca, still bado naendelea kubaki na home advantage. Kila timu ambayo inacheza uwanja wake nyumbani, hasa katika hii michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, huwa inakuwa inanufaika nayo. Yaani ukiondoa zile sababu za msingi ambazo tunasema wachezaji bora, sijui kikosi ambacho kinatengeneza nafasi nyingi,
Na hii ndio ilikuwa mechi ya Raja na Viper.
Raja na Vipers. Unaona makosa ambayo alikuwa anafanya golikipa. Huyu ni golikipa ambaye amejiunga na Vipers mwaka jana 2022 Julai. Ni Mkongo, jina lake lilitoka, lakini alichukua nafasi ya Fabian Mtombora ambaye ndio alikuwa golikipa mpaka sasa hivi ni golikipa namba 1, lakini huyu ndo amechukua nafasi ya golikipa huyo ambaye alikuwa anacheza muda mwingi. Ukirejea hiyo mechi ambayo tunazungumza ambayo inafuata, Raja ni timu bora Afrika, ni timu ambayo ina wachezaji bora, investment yake ni kubwa kuliko klabu ya Simba.